بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من عذاب النار. عباد الله, naendelea na darsa yetu katika kitabu cha sharh kitabu Adabu al-Mashi ila Salah, na tunaangalia adabu mbalimbali za kutoleana salamu kwenda miayo. Jana tuliangalia miayo chafya, namna gani unatakiwa mtu ufanye, na leo tunaangalia adabu ya kutaka idhini kuingia katika nyumba ya mtu. Unapotaka kuingia kwa mtu yeyote yule, unatakiwa kutaka idhini, ana adabu yake, namna yake ya kutaka idhini. Na asema kauli yake Sheikh aliposema wajibu alistidhani ala man arada ad-dukhula, ina wajibu kutoka idhini kwa yule ambaye atakayetaka kuingia, alaihi, juu yake, min qaribin au ajnabi, kwa mtu wa karibu, yani jamaa yako wa karibu, au ajnabi, au mtu mbali na wewe, maana hana ujamaa na wewe. Fa in adhina lahu, ikiwa atakuidhinisha yeye, ikiwa ataidhinishwa yeye, udhina lahu, ikiwa ataidhinishwa yeye basi ataingia, wa illa, na kama kuidhinisha, rajaa, atarudi asiingie. Wal istidhanu, na ndio adabu inavyotakiwa hivyo. Wala istidhan, na kutaka idhini, thalatha, inakuwa mara tatu tu, la yazid alaiha, asizidishe juu zaidi ya mara tatu. Wa sifatul istidhan, na sifa ya kutaka idhini, aseme assalamu alaikum, amani iwe juu yenu, aadkhul, je niingie. Hii ndio sifa ya kutoa salamu. Assalamu alaikum, aadkhul, je niingie, amani iwe juu yenu, je niingie. Kwanza lazima salamu. Wayajlis haithu yantahi bihi almajlis, na atakaa ile sehemu ambayo ataishia yeye katika kikazi, kwamba pameishia watu hapa na yeye atakaa pale pale. Wala yufarriqu baina ithnaini, hatakiwi kuwafarikisha kati ya watu wawili, illa biidhnihima, isipokuwa kwa idhini yao wenyewe wale wawili. Huwezi tena ukaja wewe kuta watu wamekaa hapa, wewe ukataka upenye penye uende kwa sehemu nyingine kwa kiuke watu, labda wakuidhinishe wao kupita, lakini unatakiwa pale ilipoishia makikazi, na wewe ukifika kaa pale pale, sio tena ukaanza kuzungusha mikono huku mpaka kule. Wewe ukifika assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh, thumma unajilisi sehemu ile ile, ukisha kuingia unakaa pale watu walipokaa mwisho wake pale safu ya ile safu ya watu, ndio unakaa wewe. Anasema Sheikh Abdul Muhsin Al-Abadi, anasema qala Allahu azza wa jalla, amesema Allah azza wa jalla, ya ayyuhalladhina amanu, enyi nyinyi mlioamini nyinyi, la tadkhulu buyutan, msiingie katika majumba, ghaira buyutikum, ambayo si nyumba zenu, hata mpaka hata tastanisu, mpaka mutake idhini, watusallimu ala ahliha, na mwatolee salamu watu wa ile nyumba ndio muingie, na mkiidhinishwa. Lakini dhalikum, kufanya hivyo kwenu nyinyi, khairul lakum, ni bora kwenu, la'allakum tadhakkarun, ili nyinyi mpate kukumbuka muaidhike. Fa in lam tajidu fiha ahadan, na ikiwa hata hamkumkuta katika hiyo nyumba mtu yoyote, fala tadkhuluha, basi hapo msiingie, hata yu'dhana lakum, mpaka mtapoidhinishwa nyinyi kuingia. Wa in qila lakum irji'u, na ikiwa mtaambiwa nyinyi rudini msiingie, farji'u, basi rudini. Huwa kufanya hivyo azka lakum, ndio azka kwenu nyinyi, ndio utakasifu zaidi kwenu nyinyi. Wallahu bima ta'maluna alim, na Allah kwa yale ambayo nyinyi mnayofanya ni mjuzi. Kwa hiyo mtu asije akaona hawana jeuri, hataki kuingia, anakuambia rudi. La, sheria ipo hivyo. Kakwambia rudi, hujua na dharura gani ndani, rudi. Usianze kuleta kinyongo tena maneno. Hii tabia zipo sasa hivi, ndio maana nasema hivyo. Hiyo Sura Nur ya 27 mpaka 28. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alistidhanu thalatha, kutaka idhini ni mara tatu. Fa in adhina udhina laka, fa in adhina laka, ikiwa utaidhinishwa wewe utaingia, wa illa farji, na kama kuidhinishwa basi rudi. Hadithi rawahu al-Bukhari, amesimulia Bukhari katika kama 6245, wa Muslim, na Imam Muslim katika rakamu 5628. Walafdhu lahu, na tamko la Imam Muslim, an Abi Musa al-Ash'ari, kutoka kwa Abi Musa al-Ash'ari, sifatu wa sifatu al-istidhani an yaqul, na sifa ya kutaka idhini aseme assalamu alaikum adkhul, amani iwe juu yenu, je niingie.
Lima fi sunan Abi Daudi, kwa yale yaliyopo katika sunan Abi Daudi katika rakamu 5177 bisanadin sahihin, kwa isnadi ambayo ni sahihi. An Rabii ibn Harash, kutoka kwa Rabii ibn Harash radhiallahu anhu qala, amesema hadathana rajulun min bani Amir, ametuhadithia mtu mmoja katika Banu Amir, annahu sta'adhana ala nabii sallallahu alayhi wasallam wa huwa fi baitin, kwamba yeye alitaka idhini kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na yeye Mtume wakati huo yuko nyumbani kwake. Faqala, akasema yule mtu, alij, je, niingie? Faqala an-nabii sallallahu alayhi wasallam li khadimihi, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwambia khadimu yake, mtumishi wake, idhhabu ila hadha, nenda kwa huyu. Idhhabu ila hadha, nenda kwa huyu. Ukhruju ila hadha, toka umwendee huyu. Fa'allimhu al-istidhan, nenda kamfundishe istidhani. Faqala lahu, akasema kumwambia yeye, qul, sema assalamu alaikum adkhul, sema amani iwe juu yenu, je niingie? Fasami'ahu ar-rajul faqala assalamu alaikum adkhul, yule mtu akamsikia akasema amani iwe juu yenu, je niingie? Faadhina lahu an-nabii sallallahu alayhi wasallam, akamwidhinisha Mtume sallallahu alayhi wasallam kuingia na akaingia. Pia anasema yadullu lijulusi haithu yantahi bihi almajlis, na kinachojulisha kukaa mtu kiasi ya sehemu ile ambayo ilipoishia kikazi, kafika yeye kazi kimeishia hapa, anatakiwa akae pale pale. Kinachojulisha hayo hadithu Jabir bin Samura, hadithi ya Jabir bin Samura radhiyallahu anhu qala, amesema kunna idha ataina an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, tulikuwa sisi tunapomwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam, jalasa ahaduna haithu yantahi, basi hukaa mmoja wetu pale anapoishia, ndo anakaa pale pale. Hadithi rawahu Tirmidhi, amesimulia Tirmidhi, waqala hadithun hasanun sahih, na amesema hadithi ni hasan na ni sahih. Gharibun, ambao ni gharibu, la yufarriqu baina ithnaini illa biidhnihima, asifarikishe kati ya watu wawili isipokuwa kwa idhini yao wao wenyewe wawili. Lihadithi Abdullah ibn Amr ibn al-As, kwa hadithi ibn Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, amesema la yahillu lirajulin an yufarriqa baina ithnain, si halali kwa mtu yoyote kuwafarikisha kati ya watu wawili illa biidhnihima, isipokuwa kwa idhini yao wenyewe wakuruhusu, sio uende kwa wasukume tu ukataka kuingia wewe kati upenye tu, mpaka wao wakuidhinisha. Hadithi hii rawahu Abu Daudi, amesimulia Abu Daudi katika rakamu 4845. Kwa hiyo ina wajibu mtu kutaka idhini anapoingia katika nyumba, ikiwa jamaa yako, ikiwa mtu wa mbali, lakini ukiingia unatakiwa utake idhini, useme assalamu alaikum adkhul, amani iwe juu yenu, je niingie? Ukiamba udkhul basi utaingia, wa illa ukiamba irji farji, wala usilaumu nafsi yako, wala usisikitike ukaona mimi nimeonewa. Hapana, hiyo ni sheria ambazo Allah tabaraka taala amezitaja kabla wewe hujazaliwa, pengine hata wewe hujaumbwa. Sasa kaziweka sheria hizo mwenye Allah tabaraka taala, na lazima zifuatwe. Na kutaka idhini kama tulivyosema ni mara tatu, na sifa istidhani husema mtu assalamu alaikum adkhul. Hii ndio sifa ya idhini, kwamba amani juu yenu, je niingie? Hadha, hii darsa yetu insha Allah itaishia hapa. Tutakuja kuangalia kesho katika kauli yake aliposema yustahabu ta'ziyatul musabu bil mayyit wa yukrahu al-julus lahu wala ta'yini fiha. Insha Allah hiyo tutakuja kuisoma kesho biidhnillahi tabaraka taala. Wa leo naktafi bihadha, leo tutosheke na hapa. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka.